Ni zaidi ya habari.
Mtazamaji wa nPoint, kama unavyoona, haya ni mazingira ya Msasani, eneo la Macho. Katika mitaa ya Macho kuna sehemu kama unavyoona hivi taka zimemwagwa, lakini ukizingatia sehemu hizi ni sehemu ambazo zinafanyika biashara mbalimbali. Hapa magari yanapita, bajaji, pikipiki, lakini taka hizi unazoziona zimerundikwa mtaani ambapo ni njiani. Kwenye njia hii kuna mama ntilie wanapika vyakula, kuna wauza chipsi kama unavyoona, na hali hii sasa imekuwa ikileta sintofahamu. Wanasema taka hizi zipo hapa tangu juzi, zinawapa mazingira magumu hawa watu wanaopika, lakini pia zinawapa mazingira magumu watu wa usafiri. Twende moja kwa moja kuzungumza na hawa watu wanaopika hapa, lakini pia watu wa usafiri, ili tuweze kusikiliza wanasemaje kuhusiana na hili, lakini pia wana kitu cha kuambia mamlaka zinazohusika kuhusiana na hili. Mimi ni Rosa Swedi, hem, twende wote ili uweze kuona hali inayoendelea hapa na usikilize maoni ya wadau.
Mimi kwa ushauri wangu, kusema ukweli, kwa hali hii biashara kusema ukweli haiendi. Kama kuna cha kutusaidia basi waje watoe hizi taka, maana tangu jana leo biashara haiendi, watu hawakai kutokana na hali yenyewe, biashara haiendi. Kwa hiyo mambo yanakuwa magumu, tunakuwa na changamoto kwanza ya biashara. Yaani kama kuna msaada wote watusaidie, watuzolee hizi taka kwa ajili ya biashara. Hapa hapa ndo panatupatia kipato, tunasaidia wazazi wetu kutokana na hali yenyewe ndo hivi. Kwa hiyo mambo hayaendi kusema ukweli. Kama kuna la kutusaidia, watusaidie hizi taka ziondoke.
Kusema kweli, kwa ushauri wangu dada, hizi takataka hapa zinatupa changamoto sana, sababu toka juzi jana imekuja kutolewa hazijaisha. Jana jioni nakuwa na changamoto ya biashara, kwa hiyo inakuwa hatuuzi yani, kwa hivyo.
Yaani kiukweli hizi taka zinatuathiri kama hivi, barabara zimezibwa, watu wanateseka kupita, chakula hapa tunauza, watu wanalalamika pananuka. Kwa kiukweli tunakuwa tunateseka. Kama hivi toka jana nimeshinda takataka kibao hapa, leo tena takataka. Kiukweli tunateseka. Kwa hiyo wafanye jambo hapa bana.